Watu wengi huacha kazi wakitaka kufanya biashara zao ama kuingia katika shughuli ambazo si za kuajiriwa. Lakini Purity Wakahiu aliamua kuacha kazi ili apate fursa ya kumlea mwanawe na kuihudumia vyema familia yake. Hata hivyo, ari yake ya kujituma kama mwanamke ilimsukuma kuanza biashara mbalimbali na hatimaye alianzisha biashara ambayo wengi wanaiona inastahili kufanywa na wanaume. Miaka 11 sasa, Purity anasema hajutii uamuzi wa kuingilia biashara ya kuuza magari kwani imempa fursa ya kutimiza malengo yake mengi maishani. Hii leo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Naitwa Purity Kimotho Wakahiu na kazi yangu ni ya kuuza magari kwa sasa. Nimeuza magari sasa miaka 11 hivi kutoka 2012 ndio nileta gari yangu ya kwanza Kenya. Sikuwa mwanabiashara kutoka mwanzo, ni mahitaji ndio ilifanya nikafanya biashara. So nikiwa pale Safaricom, kaona nilikuwa na mtoto mmoja, nikaona kumlea imekuwa ni changamoto sana kwa sababu nafika kwa nyumba usiku sana na naenda siku 3 sijamuona, sijaongea na yeye, yako mwaka moja hivi. So nikarudi hapa nikajiangalia, nikaona acha nijaribu hapa. So nikaanza acha tuite hawking kwa sababu ni hivyo. So nikaanza kuzunguka marafiki, watu wenye najua nikiwapelekea hizi earrings sasa. Siku ya leave vile iliisha, nikarudi kwa ofisi nikaendelea na kazi, lakini sasa nikajua kumbe naweza fanya biashara yenye itanidumisha niweze kukaa, si lazima niamkie pale saa 11 asubuhi ndio mimi saa 7 usiku sasa ndio narudi kwa nyumba. Nikapata sasa morale ya kuacha kazi, lakini kitu sikujua nanunuliwa na wale wenzangu kazini kwa sababu wananijua, kwa sababu niko na badge na access ofisi zote, tuseme branch zote za Safaricom headquarter kila mahali. So nikafikiria nifungue duka, nikafungua duka ya kwanza pale Jeevanjee sasa kuuza vitu, lakini nikaona kuzungusha vitu na kuuza pale ni tofauti sana. Ukizungusha unapata pesa rahisi, ukifungua duka sasa inabidi ulipe rent, ulipe mtu pale, kitambo upate hata profit inakuwa ni shida sana. So hiyo ni September 2011. January ndio tulifikiria mambo ya hii biashara ya magari, lakini ikakuwa nimepata mimba ya mtoto wangu wa pili na ikakuwa ngumu ngumu sana. Hii biashara actually ilianzishwa juu ya hiyo mimba kunisumbua kusema ukweli. Sasa ile niko stuck kwa nyumba, hata siwezi move around. Sasa nikashindwa gari yenyewe niko nayo inanisaidia na nini? So nikaona ile pesa kidogo nilipewa pale kama pension na savings zangu za handbag na kaka kagari ni kadogo kalikuwa 300, I think tulikauza 360. Si pesa mingi, lakini hiyo pesa yote, pesa kama ya vitu tatu hapo umesikia, kuna ka pension pale, kuna aka kagari kadogo nimeuza, kuna pesa yenye nimesave kutoka hii biashara ya reja reja hapa. Hiyo ndio pesa sasa iliform capital ya kuanza hii biashara. Nikaenda mbili hivi tatu, lakini hii biashara kusema kweli ni slow sana. Na kitu sijasema pia, wakati nilipata sasa nguvu after like 3-4 months, nilirudia bado ile biashara ya kuuza vitu zangu, hii pia ikiendelea. Shule niliacha kama after 5 years hivi, vile sasa hii biashara pia magari imeshika, imekuwa strong. Sasa 2016 ndio tulifungua the ofisi ya kwanza sasa ya kuuza magari. Unaona, unauza sasa huku nje, unapea watu. Bado hatuna showroom, kumbuka. Unaleta watu wengi huleta magari hawana showroom, unapeleka kwa wenye wako nazo. So wakati nilifungua showroom mara ya kwanza, tulikuwa watu kwa ofisi kwanza, nilikwambia tulianzia na ofisi, tulikuwa watu, nimeajiri watu wawili. Kwa sasa hivi tuko watu 25 hivi ukicombine watu wote pamoja, lakini wale kazi yao ni kuuza peke yake tuko wako 12 ndio nimeajiri hapa.
The NCBA.
Then mzee alikuja, kazi yake ni finance sasa. Yeye ndiye anafanya operation zote, ndiye anafanya sourcing ya magari pale Japan, na tunakaa kwa ofisi moja hapa. Kama mama tena sijajisahau, bado naendelea kufanya zile vitu napenda. Hata kama mara mingi niko hapa nikiuza magari, bado niko na kazi ingine ya kutengeneza nguo, nashonea wamama nguo, niko na biashara mzima inaitwa Urban Stitches. Hii safari naona ni mrefu sana, na nimeona miweke kwa kitabu ndio isaidie wamama wengine na pia of course wa baba. Ndio pia wakianza biashara inakuwa ni rahisi. So niko na hii kitabu nimeandika inaitwa 70 Realities and Rules of Learning a Successful Business. Na pia niko na ingine kwa sababu mimi ni mtu wa finance. Naona wamama na wakimanage pesa yao mzuri wataweza kuendelea kwa boma na kwa biashara zao. So pia nimeandika hii kitabu inaitwa Liquid Ways to Invest Your Money in Kenya. Kila kitu nimejifunza sana kwa biashara ni kwamba kila mtu anamaliza university anatafuta kazi, Lakini hatujiulizi hii kazi yenyewe tunatafuta imetengenezwa na nani, itatoka wapi? So ningetaka kuambia wamama especially, ukimaliza hata ukiwa pale college ama unamaliza form 4, jua unaweza anza kitu, hata kama ni boga utauza, uende umekua uza viazi, fika mahali ya kuleta lori mzima marikiti ya lori ya viazi, ndio ujenge hii economy. Hizi mambo kubwa zote zinaanza zikiwa kitu kidogo. Tena ile pesa unalipwa mahali umeajiriwa, usione tu ni pesa kidogo. Hiyo pesa weka kidogo kando, ndio uamue kama unataka kufanya biashara miaka zinakuja utakuwa na capital, kwa sababu hakuna mtu atatoka nje akuja akwambie sasa juu hauna capital, sasa nitakupea capital ufanye biashara. Hiyo ni ngumu sana. Ukiona biashara imekuwa ngumu, hiyo jaribu ingine, kwa sababu hiyo ndio itajenga hii nchi yetu. Hakuna mtu atatoka na huko sasa atuambie sasa amekuja kuokoa Kenya. Sisi wenyewe ndio tutajiokoa. After 40 unataka ufanye kila kitu yenye uliamua utafanya, na mimi nafurahia kwa sababu ile kitu yote nilipanga kwa akili yangu nikiwa msichana, naona nimefika hapo. So mahali niko hivi nafurahia na najivunia kuwa mama.